Dhambi ni uasi. Labda nitaomba niongelee kidogo kuhusu dhambi. Stage ya kwanza ni uasi, kuasi, kwenda kinyume na neno la Mungu, inaitwa dhambi. Umeambiwa uende njia hii, wewe ukaenda njia ile, umeasi, umesaliti, umetoka kwenye makubaliano na mapatano. Hiyo inaitwa dhambi. Stage ya kwanza kabisa, hiyo inaitwa dhambi. Tumekubaliana mpira huu tunakwenda kufunga goli lile, wewe mpira ule unakwenda kufunga goli la huku, unajifunga. Ile inaitwa ni makosa au ni dhambi, ni madhambi. Hata watangazaji utasikia wanasema anafanya madhambi. Kwa hiyo ni kuasi, umeasi makubaliano, umeasi mapatano. Baada ya kutoka dhambi, kinachofuata hatua ya mbele inaitwa maovu au makosa, iniquities. Lugha ya Kiingereza, dhambi kwa Kiingereza inaitwa sin. Kwa Kiingereza au kwa lugha zingine za kidunia inaitwa sin. Kinachofuata kinaitwa iniquity. Inaitwa iniquity au makosa au maovu. Maovu sasa unakwenda tofauti kidogo. Kwa mfano umeambiwa uabudu. Ni kweli Mungu alituumba ili tumwabudu. Na wewe kweli umeenda kuabudu, lakini umeenda kuabudu nini? Umekwenda kuabudu sanamu, umekwenda kuabudu mawe, umekwenda kuabudu mizimu. Ile tayari sasa ni maovu, ile ni iniquity. Yale ni maovu, inaitwa iniquity. Ni stage ya pili baada ya kutoka dhambi. Dhambi ni kuasi tu. Dhambi ni kuasi tu. Tumekubaliana tuende kanisani saa 5, wewe umefika kanisani saa 7. Ile ni dhambi ya kuasi. Umeasi muda ule ambao Mungu amesema tukutane mahali pale kwa ajili ya ibada. Ile ni kuasi tu, lakini ziko stages zinazofuata mbele. Kwa hiyo inayofuata inaitwa maovu, ambayo ndio hiyo. Umeambiwa usiabudu, umwabudu Mungu, wewe ukaabudu, lakini ukaabudu kitu ambacho sio Mungu. Kwa hiyo tayari yale ni maovu, yale ni makosa. Baada ya kutoka hapo, kinachofuata kinaitwa nini? Kinaitwa abomination kwa lugha ya wenzetu. Abomination. Machukizo kwa lugha ya Kiswahili. Machukizo, abomination, machukizo, machukizo. Sasa machukizo ni kama yepi? Machukizo ndo pale sasa unapokuwa una mwanamume analala na mwanamume mwenzake, kwa mfano kulala na mwanamke. Mwanamke analala na mwanamke mwenzake kwa mfano wa kulala na mwanamume. Yale ni machukizo. Kitabu cha Mambo ya Walawi kimeandika hizo habari. Nitasoma hapo mtanielewa baadaye. Kwa hiyo hayo yanaitwa machukizo au abomination kwa lugha ya kigeni, abomination. Lakini pia baada ya hapo kuna stage nyingine inaitwa machafuko. Hayo sasa ni zaidi machafuko, confusion kwa lugha ya kigeni, confusion, machafuko. Mfano wake mwanamume analala na mnyama, mwanamume anatembea na ng'ombe na mbuzi na punda na bata, mwanamke anatembea na mbwa. Hayo ni machafuko. Masturbation, machafuko. Kujichua, kusagana, machafuko. Mbele za Mungu ni machafuko. Mungu hatamani hata kutazama. Anapotazama tu basi mabaya yanakupata. Kwa hiyo hizo ni stage ambazo nimezizungumzia kuhusiana na maovu au mauzi au machafuko au machukizo au dhambi kwa Mungu. Lazima tujue pia nini maana ya machafuko, maovu, machukizo.